Zungumza kimoyomoyo na Roho Mtakatifu. Mwambie Roho wa Mungu, naomba unisaidie kumwelewa Mungu, nisaidie kuelewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Naomba ufungue Luka sura ya 7 mstari wa 36 mpaka mstari wa 50. Maandiko yanasema hivi: mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Atazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye maramu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale maramu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simon, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja alimwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simon, umeona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu maramu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha akamwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi naye chakulani walipoanza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Jina la Yesu Kristo lihimidiwe. Nataka tushirikiane ujumbe ambao kwangu mimi nimeona vema uwe na kichwa, fanya kwa Mungu kitu ambacho wengine hawajafanya, naye atafanya kwako ambacho hajafanya kwa wengine. Nimechukua mfano wa mwanamke huyu, lakini Biblia inao wengi waliofanya mambo ambayo wengine wote hawakuwa wamejagundua kuyafanya, wakayafanya, na baada ya kuwa wameyafanya, Mungu naye akafanya kwao mambo ambayo hajawafanyia watu wengine. Moja ni mwanamke huyu. Huyu mwanamke alikuta tukio ambalo yeye hakuwa mhusika nalo kabisa. Simon Farisayo, kwa na Farisayo anaitwa Simon, akamwalika Yesu chakula, bila shaka cha mchana au cha jioni hatujui, lakini akamwalika chakula. Yesu akaenda nyumbani kwa Simoni kula chakula. Na kumbe Yesu hakuwa peke yake, walikuwepo na watu wengine wameketi pamoja na Yesu chakulani. Kwa Yesu na watu wengine walioalikwa, au labda ni wenyeji wa familia ya Simoni, haijaandikwa pia ni waalikwa wenzake Yesu au ni watu wa nyumba ile. Lakini Biblia inasema kulikuwa na watu walioketi chakulani pamoja na Yesu. Watu wakaandaa chakula kizuri kwa heshima ya Yesu, mwalikwa mkubwa.
Na wengine waalikwa wengine wakaambatana pia kwenye chakula kile, kula chakula pamoja na mwalikwa mkubwa alialikwa kimaalum, Bwana Yesu. Wakiwa wanakula, kukawa na mwanamke hana sifa kabisa, hasa hasa kwenye familia ya mtu wa aina ya Farisayo, hana sifa. Ni mwenyeji hapo mjini, watu wote wanamfahamu, na hata Farisayo aliyemwalika Yesu anamfahamu. Anafahamika kwa sifa ya mwenye dhambi. Kwa hiyo si mwalikwa, hana sifa ya kumwezesha kukaa karibu na Farisayo, mtu mwenye dhambi. Moja ya sifa ya Mafarisayo, mtu alikwisha kumhesabu ni mwenye dhambi, hawawezi kumkaribia wala hawawezi kuruhusu yeye akawakaribia. Na Yesu alilaumiwa na Mafarisayo mara nyingi kwa kuwakaribia watu ambao Mafarisayo walishawaweka kwenye kundi la wenye dhambi. Hawana sifa ya kukaribia mtu mtakatifu kama Yesu au kama Farisayo. Mwanamke huyu kwa hiyo, kwa sifa hiyo, hakuwa miongoni mwa wahusika wa tukio la hiyo familia ya kula chakula pamoja na Yesu, hakuwa mhusika. Lakini kwa namna fulani akatokea kupata habari. Biblia inaandika hivi, alipopata habari kwamba Yesu yuko kwa Farisayo Simoni, yuko anakula chakula, amealikwa. Yule mwanamke ambaye hana sifa na hajaalikwa akaona aende na yeye. Hakwenda kwa sababu ya chakula, ameenda kwa sababu ya Yesu. Yeye hakwenda kwa ajili ya chakula, hakuwa na nia ya chakula, wala hana haja ya kula chakula cha kwao. Yeye haja yake amesikia Yesu yuko hapo na akaenda hapo kwa sababu ya Yesu. Yeye ameenda pale kumfuata Yesu, amejua Yesu yuko hapo na ameenda kwa sababu Yesu yuko hapo. Ngapi wamekuja kwa sababu Yesu yuko hapa? Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna watu wamekuja kwa sababu Yesu yuko hapa. Lakini inawezekana kuna waliokuja kwa sababu kuna kwaya yao iko hapa wanaoipenda. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini kuna yeye akaenda kwa sababu amejua Yesu yuko hapo. Na hilo ni jambo kubwa sana tunalihitaji wote. Ukiwa mahali kwenye kanisa kama hivi, uwepo kwa sababu Yesu yupo. Jina la Yesu libarikiwe. Akafika pale, kaangalia haraka haraka. Yeye alikuwa amejiandaa kufanya kitu kwa ajili ya Yesu. Na alijua Yesu amekuja kula. Lakini akajua kuna kitu wanaweza wasikikumbuke kumfanyia Yesu. Wanaweza kama wameandalia chakula kizuri na akala, lakini kuna kitu ni cha muhimu sana na Yesu akikipata atafurahi sana, na bila shaka hakitakuwepo. Haleluya. Na bila shaka hakuna mtu atakumbuka kukifanya, na bila shaka hakitakuwa kwenye wazo la yeyote kwa waliopo kwenye ile karamu Yesu aliyoalikwa. Hakuna hata mmoja atakuwa na wazo la jambo kama hilo, na anajua Yesu akikutana mtu akamfanyia jambo kama hili, mtu huyu atakuwa amefanya jambo ambalo Yesu litamgusa. Haleluya. Cha kwanza, kumpatia Yesu kitu ambacho kwake ni cha thamani sana, ile mafuta yale. Lakini kitu kingine cha thamani sana Yesu anapenda kutana nacho, machozi ya watu wake. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu nikimpelekea machozi yangu, wakati watu wanampa mikate na samaki na divai, mimi nitampatia machozi. Jina la Yesu libarikiwe. Mimi nitampatia machozi. Wakati wengine wanamiminia divai kwenye glasi, mimi nitamiminia machozi kwenye miguu yake. Kaenda na machozi. Wakati wengine amekuja na divai, yeye akaenda na machozi.
Anajua Yesu anapenda machozi ya watu wake kuliko divai. Akasema nitafanya vitu ambavyo watu hawajafikiria kuifanya, na hawajui Yesu kama anavitaka na hivi. Hawajui kama Yesu vitu kama hivi anavipenda pia. Kaenda ameandaa nywele zake, amezifanya kuwa taulo. Nywele zake amesema leo nywele zangu zitakuwa taulo ya kufuta miguu ya Yesu. Kina mama mnanielewa vizuri zaidi. Thamani ya nywele kwa kina mama hatuhitaji kuiongelea, inajulikana. Jina la Yesu libarikiwe. Mama kuchukua nywele zake akafuta si jambo dogo, ni kubwa, ni sadaka kubwa kuliko chakula. Mwanamke kugeuza nywele zake kuwa kama taulo zikafuta miguu ya mtu, hiyo sadaka ni kubwa ametoa, na si kila mwanamke anaweza kaitoa, ni mmoja tu anaweza kuitoa. Haleluya. Akasema leo nampelekea Yesu nywele zangu zitakuwa taulo, nitamfuta miguu kwa nywele zangu. Haleluya. Akajua hakuna mtu atafikiria kumbusu Yesu leo. Watu watafurahi, karibu Bwana Yesu, mheshimiwa, chakula hiyo, mikate hiyo, kunywa, ongeza. Lakini hakuna mtu atakumbuka kubusu Yesu. Haleluya. Tena kubusu miguu, sio kubusu uso wala nini, miguu. Jina la Yesu libarikiwe. Mama yule akafika pale, akafanya hayo, akafungua mafuta yenye thamani nyingi sana, akaanza kuyamimina kwenye miguu ya Yesu. Wakati anamimina mafuta yanamiminika kwenye miguu ya Yesu, wakati huo pia na machozi yanadondoka. Mafuta na machozi vinaunganika pamoja kwenye miguu ya Yesu. Yesu anamiminiwa mafuta kwenye miguu, na wakati huo na machozi yale mwanamke yanamiminika kwenye miguu. Mchanganyiko wa machozi na mafuta, anaoshwa Yesu miguu. Huyu ni mwanamke wa namna gani? Angejua huyu ni mwenye dhambi. Kumbe wanaongea mawazo, kumbe kwa Mungu ni sauti. Wakati wao wanaongea moyoni, Yesu anasikia sauti. Yesu anawajibu mawazo yao, kwa sababu wao wanapodhani ni mawazo, Mungu anasikia mawazo kama sauti ya wazi. Wanasema moyoni, angekuwa nabii angegundua. Yesu anasikia. Akamwambia Simon, nikuulize jambo, nikwambie jambo. Akasema nena Bwana, nena mwalimu. Mtu mmoja alikuwa na wadeni wawili, mkopeshaji. Wale watu alipowakopesha, mmoja alimkopesha dinari 500, mwingine akamkopesha dinari 50. Baadaye wote wakashindwa kulipa, wote wawili. Aliyepewa dinari 50 kakwama, si biashara ziliharibika, si ilikuwaje, kashindwa kulipa. Huyu naye wa dinari 500 naye akashindwa kulipa pia. Baadaye yule bwana akaamua, kwani tuendelee kudaiana milele bila mwisho? Na wasamehe. Akamwambia, jamani, msinilipe tena, nimeshawasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamuuliza Simon, kati ya hao wawili, mmoja amesamehewa dinari 500, mwingine 50. Nani atampenda huyu mkopeshaji kuliko mwingine? Simon akasema, yule aliyesamehewa nyingi bila shaka atampenda sana yule aliyemsamehe. Yesu akasema, ni kweli, umeamua vizuri. Huyu alikuwa na dhambi nyingi, lakini pia amefanya jambo ambalo wewe hujalifanya. Amegundua jambo lililopungua akalifanya. Amegundua jambo ambalo hakuna mwingine amegundua kwamba lahitajika, nalo ni la muhimu, amelifanya kwangu. Wengine wote wanapenda kufanya wanayofanya na wengine. Wengine wote hufanya wanayoona wengine wanafanya. Wengine wote hufanya wanayoona wengine walishafanya. Wanapenda wafanye ambayo na wengine wanafanya.
Lakini mtu huyu ametafuta ufunuo, akafanya mambo ambayo hakuna mtu ameyafanya. Akamwambia Simoni, huyu mwanamke mambo aliyofanya ninyi wote hakuna mtu ameyafanya. Wewe mwenyewe uliyenialika hujayafanya. Tangu nimeingia hapa hujagundua kwamba miguu yangu inahitaji kunawishwa. Hujagundua hilo wala hujaliona. Wewe umeona tu nahitaji kula tu. Hujagundua nahitaji pia miguu yangu kusafishwa. Hujaliona. Hujagundua kwamba nahitaji machozi ya watu. Hujagundua hilo. Hujagundua kwamba nahitaji vitu vyao vya thamani kama nywele zao kunisafisha. Vitoa sadaka namna hiyo. Hujagundua hilo kama lahitajika. Akamwambia, tangu nilipoingia humu, huyu mama amefanya hayo yote ambayo ninyi nyote hakuna mtu amefanya. Na kwa sababu hiyo amesamehewa dhambi zake zilizo nyingi. Akamwambia, mama, umesamehewa dhambi zako. Hajasema Bwana mimi ni mwenye dhambi naomba unisamehe. Lakini kuna mambo alifanya. Kama si mtu wa rohoni utatatanika, utaanza kusema mbona Biblia imesema hatusamehewi dhambi kwa matendo, na huyu alisamehewa kwa matendo. Alifanya vitu vya rohoni. Yale hayakuwa matendo ya sheria. Yule mama matendo yale yalimaanisha toba, yalimaanisha kumpenda Yesu. Alifanya jambo kwa namna ya rohoni, na Yesu akaliona. Kabla hajasema Bwana nisamehe, Bwana akamwambia umesamehewa dhambi zako. Lakini Farisayo yule, hata yule aliyalika kwenye chakula ni mwenye dhambi, amempa mikate Yesu amekula na divai amekunywa, akaondoka akamwacha na dhambi zake. Hakutubu. Mwanamke mgeni wa mjini mwenye sifa mbaya akapata kitu ambacho wenyeji waliodhaniwa wanastahili hawajakipata, wakabaki na dhambi zao. Yesu akamfanyia mwanamke yule kitu hajawafanyia wale. Na sijui walipata nini kwa kumpa chakula. Walimaliza kumpa chakula kaondoka. Lakini mwanamke aliyekuja na mafuta, akaja na machozi, akaja na nywele zake kama taulo, akaja na busu zake kwenye miguu ya Yesu, akasamehewa dhambi, akaondoka ni mtakatifu, na walioleta chakula wakabaki ni wenye dhambi. Kwa sababu hawakutaka kunyenyekea. Walimpa chakula wapate sifa, wamuonyeshe umaarufu wao, wamuonyeshe uwezo wao. Lakini Yesu haangalii hivyo. Kuna kitu alikuwa anakihitaji, mioyo yao hawakumpa. Wakampa chakula, wakamnyima mioyo yao. Mwanamke yule, yale matendo aliyotenda yalikuwa yamemwonyesha kwamba ameleta moyo wake kwa Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia ina watu wengi wa namna hiyo ambao wamefanya mambo watu hawajafanya, na Bwana akafanya kwao mambo hajafanya kwa watu wengine. Jina la Kristo Yesu lisifiwe. Wangapi wanajisikia wanatamani Mungu angewasaidia wakaishi maisha ya ufunuo wa kuwa wanafanya mambo mapya kwa ajili ya Mungu. Mimi sina nafasi tu ya kutoa ushuhuda. Nimekuwa na maisha ya kufanya mambo mapya na nimekuwa nikimwona Mungu akinifanyia mambo ambayo hafanyiagi watu wengine. Nina orodha ya vitu vingi Mungu amekuwa akinifanyia, wengine hawafanyii kwa namna anavyonifanyia. Jina la Yesu libarikiwe. Na mimi na namna yangu najua ambayo Mungu aliniita nayo. Haleluya. Haleluya. Na mimi najua na namna yangu najua Mungu aliniita nayo, usikopi mtu. Jina la Yesu libarikiwe. Wala sitishiki kwamba mtu amefanya jambo fulani naona kama linavuma. Sawa, na langu linavuma pia kwa sababu ni jipya na yeye hana. Unaweza kufanya jambo jipya. Dhamiria moyoni mwako kama mwanamke yule. Dhamiria, Mungu akusaidia na Roho Mtakatifu akusaidie. Kuna mambo mengi hajafanywa. Wakati mwingine wengine tumejiona kama tumekosa nafasi kwa sababu tunaona mambo wanaofanya wengine na tunaona kama nafasi zimeisha za mambo ya kufanya. Kumbe ya kufanya yapo, tena ambayo haijafanywa na yote. Yapo mengi lakini hatujayaona. Kwenye huu ufalme wa Mungu yapo mengi ya kufanya. Kuna watu wanasema mimi sioni la kufanya, kwa sababu naona kama mengine yote wengine tayari wako wanayafanya.
Kumbe kuna mambo angeomba ufunuo, angeona mengi ambayo hayajafanywa bado, maana ambayo hayajafanywa yako mengi. Sema, Roho Mtakatifu, nimekusikia, najinyenyekeza kwako, nisaidie, nipe neema, nipe ufunuo, niweze kufanya jambo ambalo utanifunulia. Nipe akili na ufahamu wa moyoni kuona agenda za kimungu katika ufalme wako, ili nisimame na agenda hizo, hata kama wengine hawajaziona, hata kama historia haijaziandika. Najua zipo ambazo historia haijaandika. Nisaidie Roho Mtakatifu, nipate ufunuo, nifanye mambo ambayo wengine hawajayaona wala hawajayafanya, kwa sababu umejidhihirisha kwamba mtu akifanya jambo wengine hawajafanya, na wewe unafanya kwake jambo hujafanya kwa wengine. Najua utanisaidia na nitaona mfululizo wa matendo yako ambayo hujafanya kwa watu wengine. Hebu omba kwa maneno yako, mwambie Bwana kiu yako. Baada ya ujumbe huu, una kiu gani kwa Mungu? Unaona nini kwa Mungu? Au unatamani kuona nini? Mungu atakuongoza, atakusaidia. Dhamiria kufanya jambo si kwa kukopi wengine. Dhamiria kufanya mambo yapo mengi hawajafanya. Mungu akuonyeshe uyafanye ambayo wengine hawajayafanya. Baba mwaminifu, katika jina la Yesu, naomba nikutukuze na nikubariki kwa sababu asubuhi ya leo Kristo umesema na kanisa lako. Kila mmoja na nafasi kwenye ufalme wako, kila mmoja na la kufanya kwenye ufalme wako. Lakini kuna watu wamejiona kama hawana la kufanya, maana kila wakiangalia wanaangalia leo kuisha kufanywa, hawaoni wigo mwingine ambao na mambo hayajafanywa, hawapati ufunuo mwingine na upana wa ufalme wako uliojaa mambo mengi ambayo hayajafanywa. Naomba mfungue macho kila mmoja aweze kuona mambo ambayo hayajafanywa, ili ajiingize katika hayo, katika jina la Yesu. Angalia kwenye kazi yako, kuna mambo bado hayajafanywa. Angalia kwenye kanisa, angalia kwenye huduma, kuna mambo hayajafanywa mengi, aweze kuyaona katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya neema yako, uwepo wako na utukufu wako uliopo katikati yetu. Unakwenda kumsaidia na kumwongoza kila mmoja katika jambo hili, katika jina la Yesu.